Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Unajua Ahmed, tukitengeneza conclusion, kwanza formation mara nyingi waga hazisaidii sana kuliko individuals. Yanga wameongeza sana quality. Ukitaka ya kumtaja angekuwepo Dube labda wadada nini, lakini Yanga hii angalie wachezaji wangapi wameingia na wana quality gani. Miezi 11 nyuma ingekuwa ni Yanga tofauti. Mechi hii Diarra mpya, Juma, Aucho, Bangala, Moloko, Mayele, zaidi ya nusu ya timu ambayo walikuwa nayo msimu uliopita katika first 11. Nao wote wako kwenye quality ya hali ya juu. Of course wakati mwingine tutasema Dube hakuwepo sawa, fulani. AZAM sio kwamba sio bora, ndio maana tunaona idadi kubwa ya pasi si ajabu kwa timu ambayo imepoteza.
Nafikiri pia
Ni kama sweeper.
Diarra anaua pressing za timu nyingi sana. Siku zote kwenye build up tunaweza tukasema labda watu wanafanya build up na wachezaji watatu nyuma. Wachezaji watatu nyuma inawezekana wote wakawa ni infield, wale wa ndani labda mabeki watatu.
Lakini Diarra anatoka nje ya box kabisa.
Ya, kwa hiyo Diarra, Yanga wanafanya build up tunasema 3 jumsha 2, yani 3v2, kwamba kuna watu watatu nyuma na wawili katikati. Wale wawili ni Bangala na Aucho. Kabla hajapokea pasi, miili yao, shape ya mwili saa nyingine ina define. Miili yao inakuwa tunasema open shape body. Yani mwili unakuwa tayari ushafunguka kwamba nipe pasi ya kwanza mimi nimeenda. Wengine wanapokea pasi wakiwa katika closed body shape. Mwili wameufunga, wanaangalia goli tu. Kwa pasi ikija lazima arudishe kule kule.
Lazima arudishe nyuma.
Lakini kwa Yanga mkimwangalia Bangala na Aucho walivyokaa, then Diarra anakuwa katikati, anakuwa katikati ya Bakari pamoja na Diki.
Anawasogelea na Diki.
Kwa hiyo yeye ndo anakuwa kama center back mwingine extra.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kupush ma fullback kuelekea juu, lakini pia wale viungo wawili kufungua uwanja. Na katika wale viungo wawili angalia mstari wa Aucho na Bangala. Pale pale ndio yuko Kibwana. Kwa hiyo katikati pia wanakuwa ni watu watatu, anayesogea juu ni Juma peke yake.
Kibwana.
Kwa hiyo Juma anasogea, Moloko anakuwa anaingia ndani. Kwa automatically Yanga wanakuwa watatu nyuma, watatu katikati, wawili kwenye between the lines, alafu mmoja wawili wengine wanakuwa wasogea juu, Yakuba pamoja na Mayele. Kwa unakuwa unaona kwamba katika kila sehemu kuna idadi kubwa ya wachezaji. In case wakipoteza mpira ni rahisi sana kufanya tena pressing.
Na unachosema Bangile, mimi naamini katika stats kama akianza kufuatilia Anuari, anacheza muda mwingi sana Diarra kwa miguu kuliko mikono.
Yeah.
Yaani kwa maana touches zake nyingi ni za miguu kuliko mikono.
Yeah.
Na kwanza ule mpira anautaka, anakuonyesha. Sio kipa ambaye ameogopa labda akae kwenye ule mstari. Anapofika pale karibu na nje ya box, anakuonyesha nipasie, alafu mimi nitampasia huyu. Angalia hata bao ambalo alifunga Morocco. Yeye amefanya touch kama mbili hivi. Yaani inaonyesha ni sweeper, yaani ni kama anawapa Yanga kitu, makipa wengine wajifunze kitu ambacho yeye anawapa Yanga.
Na anaonekana pia ni mpiga penati mzuri sana.
Kwa hiyo
Sana na footwork nzuri. Unaweza ukasema hivyo.
ameonekana wapi?
Ameonekana wapi wakati
Anavyoonekana footwork yake
penalty ni kitu tofauti.
Penalty ni kitu tofauti ndugu yangu.
iko special sana. Lakini kuna tukio ambalo lilionekana katika mechi ile pale la Idi Nado kuangushwa, na wako ambao walikuwa wana complain huenda ilikuwa ni penalty ama namna gani. Tuangalie ile tukio, ni kweli ilikuwa penalty ama haikuwa penalty, na mwamuzi aliweza kumudu mchezo kwa asilimia ngapi?
Not for me. No, nimeliona ile tukio mara nyingi sana. Huu ni mtazamo wangu mimi, not for me. Kwangu mimi kama ile penalty tutatoa penalty milioni 1 katika world football.
Itakuwa soft sana.
Kwangu mimi it's not a penalty kwa sababu Idi Nado kwangu mimi haitakiwa awe imara sana.
Hata mimi sijazani kama ni penalty.
Mchezo wa mpira wa miguu ni tunasema ni contact sport, ni mchezo wa kugusana. Hakuna namna yoyote ule mkono Diki angeuweka sehemu nyingine zaidi hapa. As a center back atafanya vile. 9 chini ya 10 center back atafanya vile, kwa sababu lazima mimi nipate advantage ya kukuweka wewe pembeni. Kwa ni lazima afanye vile. Ni wewe mshambuliaji ambaye unatakiwa uwe imara zaidi.
Nikae katikati ya mpira na opponent.
Kwa kwangu mimi no, not a penalty.